Wachezaji wakubwa tutazungumza hapa, tunaweka mawasiliano sawa, tutaweka mawasiliano sawa.
Azizi.
Yes. Ziggy, Kabi, how are you?
Hey, bonjour. Hey, good, good. Everything is okay?
How is it? Alhamdulillah, Alhamdulillah, everything is okay. What about you?
I'm good, I'm good.
Family, everyone.
Everything under control.
Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Okay.
I'm happy.
Okay, talk, talk.
You have to speak English now.
Aziz,
Yeah.
we are live on press conference now. You can talk to the media.
Okay.
The media is listening to you. We are here launching the official date of the match, of the event that will be on 11th of July. So you can confirm your presence on the match in front of the press and the media that is listening to you right now live.
Inshallah. Assalamu alaikum, everyone. I'm here at AZIZ KI. I will confirm my presence in this event. But I'm always team Kibwana, so I have to. I'm coming to win Dickson team. So they want to be ready.
Okay, thank you very much, Aziz. We are very happy to receive your confirmation and have a good time. We'll catch up later.
You're welcome.
Thank you. Kwa hiyo huyu ni Stephane Aziz akiconfirm uwepo wake kwenye siku ya mchezo na ameweka wazi ataparticipate kwa timu Kibwana. Sasa nikirudi kwenye maswali ya msingi ambayo yameulizwa, tukianzia kwenye lile swali la kwanza la venue.
Habari. Mimi kama mimi kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa GSM Foundation kushirikiana na sisi katika msimu huu pia. Mimi kama mkuu wa timu Kibwana nimejiandaa vizuri kupata matokeo, nimejua mbinu za timu pinzani walikuwa wanazitumia ili kusudi kunifunga. So mimi kama mimi sasa hivi nimejiandaa vizuri na imani nitapata matokeo makubwa kwa kupitia wachezaji wangu akiwepo Maxi, na pia najua nini cha kufanya msimu huu. So mimi ninachoomba tu mashabiki wa timu Kibwana wajitokeze kwa wingi hiyo siku ya mchezo ili kusudi waje kufurahia mchezo. Asante sana, nipo na Maxi hapa atazungumza tumejipangaje msimu huu kupata matokeo.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitwa Max Nzengeli. Nashukuru sana uwepo wenu hapa ndani na kuwa pamoja na sisi. Tunakaribisha sana siku hiyo ya tarehe 11 kwenye mechi yetu. Na msimu huu mimi ninaamini tutawapiga magoli mengi sana, kwa sababu sisi sasa hivi tunataka kutengeneza timu nzuri, sio wachezaji wazuri, lakini timu nzuri. Kwa hiyo kwa kuwa hao wenyewe kwa kuwa pia wapo, naamini watakufa mwaka huu. Nimalize.
Hapo.
Habari za asubuhi. Kwa majina anaitwa Dickson Job, ni mmoja ya viongozi katika foundation hii. Kwanza ningependa kuishukuru GSM Foundation kwa kuweza kushirikiana na sisi katika mwaka huu, japokuwa wamekuwa wakishirikiana na sisi katika miaka pia ya nyuma. Kwa hiyo tunashukuru sana na tutaendelea kusapotiana kulifanya jambo hili kuweza kuwa kubwa zaidi. Lakini sina mengi ya kuongea kwa sababu nishaongea mengi sana huko nyuma na kila mwaka imekuwa yanajirudia yale yale, na ukizingatia Kibwana kauli zake ni zile zile kila siku kwamba yeye amegundua mbinu zetu. Kwa hiyo mimi nachoamini kila kitu kitakuwa vile vile na Tutapata matokeo mazuri katika msimu huu pia. Ningependa kumwachia mic Bwana Msheni amalizie.
Sasa poteza kupishana naye.
Awe hapa hapa.
Chiba huyo. Chiba huyo.
Hapa hapa. Habari za asubuhi. Nikiwa na kapteni hapa Dickson Job, tumejiandaa vizuri kuelekea msimu huu Wape Tabasamu kati ya mechi yetu na Kibwana. Kama mnavyo yaani Kibwana ukimwangalia tu unacheka.
Walemavu. Mtakoma.
Haya, lakini kama kawaida yetu sisi waga tuongei sana, tunamuonyesha vitendo Kibwana kwenye mechi, tunamfunga kila siku, yeye anajipanga kila siku. Kwa hiyo
Mungu awabariki.
tutegemee labda kitu kizuri, kwa sababu yupo na bwana Max pale, anaweza akamsaidia tena msimu. Asanteni.
Sema ningependa kuongezea kidogo, kuna jambo nimesahau. Ningependa kuendelea kuomba wadau lakini mashirika mbalimbali waweze kutusapoti pia katika mwaka huu, kwa sababu ni jambo kubwa na ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo ningependa tushirikiane nao kwa pamoja ili kuweza kulifanya hili jambo letu liweze kuwa kubwa, lakini kuweza kulitangaza zaidi. Asante sana. Joji atamaliza.
Nateseka miwani.
Sawa. Baada ya wao kuzungumza hayo ambayo wamezungumza, sasa naweza nikakaribisha maswali kutoka kwa upande wenu. Wa GSM, sorry. Kama mwenyekiti wa Wape Tabasamu Foundation, taasisi isiyokuwa ya kiserikali na inaundwa pamoja na vijana ambao nafanya nao kazi katika tasnia nyingine ya mpira wa miguu, na wengi wenu Wape Tabasamu sio kitu kigeni, ni sasa hivi kipo almost mwaka wa 5 tayari na tunaenda kwenye msimu wa 5 wa hichi kitu. Tumekuwa tunafanya hii kitu season after season kuanzia 2022, sasa hivi tuko 2026 tunaenda kufanya season ya 5, lakini tulijaribu kuset standard ya kile kitu ambacho tunakifanya. Lengo letu kubwa la kuanzisha Wape Tabasamu ilikuwa ni kutengeneza image nyingine ya wachezaji kwa jamii, wasionekane tu kama wachezaji, lakini wanafanya nini kwa jamii. Ndio lengo kubwa la kuanzishwa kwa Wape Tabasamu. Initially tulikuwa tunataka kugusa jamii na kuweka mabadiliko ambayo ni positive kwa jamii. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya hivyo kwa muda mrefu na tunaenda kwenye msimu mwingine tena. Press yetu ya leo itaenda kuzungumza vitu kadha, lakini mojawapo pia ya hivyo vitu ambavyo tunaenda kuzungumza ni kuutambulisha rasmi msimu wa Wape Tabasamu 2026, malengo ya Wape Tabasamu kwa mwaka huu 2026, lakini kubwa zaidi pia kutambulisha mwenza wetu ambaye tutakuwa naye kwa msimu huu. Kwa misimu kadhaa tumekuwa tunashirikiana naye na tumekuwa tunashirikiana pia na mataasisi mengine vile vile, lakini kwetu sisi ni privilege kuwa kupartner na watu kama GSM Foundation, foundation ambayo imekuwa inafanya kazi for over 10 years. Sisi ndo kwanza tuko kwenye mwaka wa 5, sio almost tunajitafuta huko, lakini kwa taasisi kubwa kama GSM Foundation kuona potential yetu na kukubali kufanya kazi na sisi ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo madam hapa yeye ataeleza sababu zilizowafanya wao kujiunga na sisi, goals zetu za mwaka huu, lakini tuna vitu vingi sana kwa sababu tumekuwa tunafanya kuanzia 2022. Kwa mwaka huu tunataka kuifanya kuwa tofauti sana. Tunataka kuifanya kuwa tofauti sana kwa maana ya kila mwaka tunakusudia kufanya makubwa zaidi. Kila mwaka tunakusudia kufanya makubwa zaidi, na tutakapoenda mbele na kuelaborate zaidi msimu huu wa 2026, nadhani watu wengi wanaweza wakashangazwa na kile ambacho tunataraji kukifanya kwa msimu. So inshallah nategemea kwamba tutakamilisha kila ambacho tumekipanga. Nisimalize sana maneno ya kuzungumza, naomba nimkaribishe mwenza wangu hapa, naye atajitambulisha kutoka GSM Foundation ni nani, na ataeleza nini kingine ambacho kimetuleta hapa na yeye kwa nini yuko kwenye meza mbele siku ya leo. Asante.